Wamekuja kazi ubaguzi tu hapa. Kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na gredi ya pili hapa? Eh? Naambieni, kuna Mzanzibari mwenye gredi ya kwanza na ya pili? Lakini namshangaa yule Jussa Kumbaro, yeye anamzungumzia Othman Masoud, wakati ndugu zangu mimi nikwambieni, na nilimwambia bosi wangu hapa, nitampelekea barua yangu mimi ya kujiuzulu. Yule Othman Masoud hajawahi kumpigia kura Maalim Seif kumuunga mkono hata siku moja. Hata siku moja. Mimi nilimwambia na leo narejea tena hapa. Yeye siku alipoenda kujiandikisha, kwanza mpige kura mpya ule. Katibu wangu Adia anamuita JZ Kibale. Anaulizwa na waandishi, we leo tunaambiwa na mkurugenzi wa tume, wewe mpiga kura mpya, siku zote ulikuwa uko wapi? Oh, 2020 mimi nilikuwa sipo wakati naenda kukagua taarifa zangu. Inna lillahi. Mimi nimeanza kupiga kura tangu 95. Tulikuwa tuna manual. 2000 tukapewa vitambulisho kama mnavyokumbuka, vina kama manjano manjano hivi. Tukabadilisha 2005, kweli si kweli? Tulopiga kura miaka yote tumebadilisha tena, sie? Si ndio vile vile? Nikamwambia sawa, 2020 ulikuwa hupo, 2015 je ulikuwa uko wapi? Hana jibu. 2010 wewe mwanasheria mkuu, twende kwenye database ya tume, daftari alipo kama umo, umepiga kura kituo gani? Hana jibu. Hivi kweli huyu mtu atakuwa mzalendo? Anakuja kuwadanganya ndugu zangu wa Pemba hapa. Chengine anasema oh, serikali hii haijawahi kushinda. Aljununu fununu, Salmini alisema yeye na Kumbaro ile Jussa. Nikwambieni miaka yote tena anajinasibu mwenyewe. Mimi nimekuwa kwenye serikalini tangu 95 nikiwa katibu mkuu. Kwa maana hiyo wewe unasema serikali hii si halali, lakini unaapa kuitii. Uongo kweli? Hata hakijui mwenyewe anachokisema. Kawa katibu mkuu, kawa mkurugenzi wa mashtaka, kawa mwanasheria mkuu. Sitaki kusema mengi. Yesu ndo alikuwa mshauri wa serikali, au sio? Mikataba yote inapita kwa nani? Yaliyotokea sitaki kuyazungumza, akiwa mwanasheria mkuu yule. CCM oye! Asije hapa ndugu zangu wa Pemba kakudanganyeni wale. Wale wamechanganyikiwa. Lakini ndugu naibu katibu mkuu, kilichowachanganya zaidi ni mapenzi wananchi wa Pemba kwa Dr. Mwinyi. Mpigeni makofi. Jipigieni tena wananchi wa Pemba makofi. Tena na tena. Mliwaonesha siku ya mapokezi ya Dr. Mwinyi hajawahi kutokezea tangu Zanzibar iundwe. Jipigeni makofi. Mlimpokea kwenye kisiwa cha Pemba na mkamuonesha kule Kiwani Mauani. Kweli si kweli? Hili limewachanganya. Hili lime kabisa wangu nitakuwa simalizi kabisa. Lakini kule ni kuchanganyikiwa. Na mimi nawaambia ndugu naibu katibu mkuu, Pemba hii ACT na salamu ziende, hawatapata sio jimbo wadi hata moja kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mwinyi. Na kuhakikishia naibu katibu mkuu, na sisi tukiwa makamanda wako, tutapita kila chochoro, tutaweka kila mguu kuwafahamisha Wazanzibari kazi iliyofanywa na Dr. Mwinyi kwa Wazanzibari. Mpigieni makofi Dr. Mwinyi. Nyote nyinyi mmekuwa mashahidi. Tulipokuwa kwenye daftari hapa, tulikuwa tunapita katika kila eneo la uandikishaji. Kweli si kweli? Wapi mlipokwenda katika kituo kimoja msione kazi ya kuwajengea watoto wetu mazingira bora ya kusomea? Kila kituo mnaenda skuli mmekuta inafanya nini? Dr. Mwinyi oye!